Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Surataini qasirataini la ya'lamuha kathiru minan nas. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kuna sura mbili ndani ya Qur'ani tukufu. Kuna sura mbili ndani ya Qur'ani tukufu zina kazi kubwa sana katika kuondoa uchawi, kuondoa hasad, kuondoa vijicho, kuondoa mashaitani katika kiwiliwili. La ya'lamuha kathiru minan nas, hawazijui sura hizi mbili wengi miongoni mwetu. Tunazifahamu, ni maarufu, tunazifahamu tu kwa kuzisoma, lakini kazi yake wallahi wengi hatuzijui. Zina kazi kubwa sana sura hizi kama utazisoma kwa utaratibu huu nitakao kuelekeza. Na sura hizi ndugu yangu katika imani mbili hizi, shufia bihima Rasulullahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sura hizi mbili ndizo ambazo pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliponyeshwa kwa kutumia sura hizo pale alipokuwa amefanyiwa sihiri na yule aduullah, yule adui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule kafiri Lubaid ibn al-Asam ambaye alimfanyia uchawi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia nywele zake kutoka katika kitana chake, lakini pia kuchanganya na ile ncha ya changa ile ya mtende ikachanganywa, halafu ile sihiri ikachanganywa na vitu vingine, ikaenda ikafukiwa katika kisima cha maji chini kabisa, kwenye maji kwa chini, ikafukiwa huko ikakandamizwa na jiwe. Sihiri hii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilimsumbua kiasi fulani. Baada ya Jibril alayhi salam kumletea sasa sura hizi ambazo ni sura zinaitwa maudhatain. Sura hizi maudhatain bimaana nakusudia qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizitumia sura hizi mbili kuondoa ule uchawi ulioko katika kiwiliwili chake. Sasa sura hizi wengi tunajua tu kuzisoma, lakini wallahi kuzitumia tunakuwa tunazidharau kwa sababu ni fupi sana, aya zake ni fupi, ni aya chache mno, lakini zina maana, zina maajabu makubwa sana. Zitumie ndugu yangu kwa utaratibu huu. Andaa maji yako, andaa kub minal ma, andaa maji yako katika chombo, kama ni beseni, kama ni jagi, kama ni chupa, andaa maji yako safi, kisha zisomee, yasomee yale maji sura hizi. Somea mara 41. Somea mara 41 au mara 71 au mara 100. Katika hizo utachagua mwenyewe. Somea mara 41, mara 71 au mara 100. Utasoma sura hizi ndani ya yale maji biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha yale maji utayatumia kunywa na mengine utaoga. Kama ulikuwa na sihiri ndugu yangu katika imani, katika kiwiliwili chako, tumboni kwako, basi wallahi itatoka. Itatoka hakikatan, nakwambia kwa 100%. Kama una sihiri katika kiwiliwili chako au kama una sheitani katika mwili wako, awe yuko tumboni, awe amekaa kifuani, amekaa kichwani, amekaa wapi, basi wallahi atapata tabu sana, ataungua na ataondoka. Lakini pia kama una ainun, una kijicho, una hasad, zote zitaondoka kwa kuoga maji hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hiyo ndugu yangu, hiyo ni kodi nakupa, hiyo ni siri nakupa, si ya kubahatisha hii. Fanya hii, ni uhakika nakupa 100%. Ifanye, utaona mabadiliko wallahi. Kama una sihiri katika tumbo lako, basi hautachukua dakika 5, lazima utaenda haja, utaona vitu utakavyovitoa ambavyo ni sihiri ilikuwa tumboni mwako biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.